Unafuata mila zingine hapa za uchawi. Ati firstborn lazima angojee. Eh? Angojee firstborn yao. Naye mtu hataki kuoa. Ati huwezi jenga kama firstborn anajenga nikupate. Na mtu mwenyewe unaambiwa ungojee hata hana haja na maisha. Ni wewe tukie mkelobi. Ndio unaambiwa ungojee nani hapa? Ati mpaka siwezi ngojea. Ati mpaka afanye ni aje sasa? Wewe si uchelewe ni shauri yako. Kwani ingekuwa hivyo Joseph angekuwa governor ama prime minister kule alikuwa. Sisi yule mkubwa ndiye angechaguliwa. Mbona yeye mdogo ndiye alichaguliwa? Eh? Mbona ndiye alichaguliwa? Nani anasema, Gideon anasema na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba baba yangu. Gideon anasema hivyo. Akaambiwa hapana, wewe enda uongoze ukuwe president. Mbona malaika kumwambia aende kwa mkubwa? Eh? Unaona hiyo ID uko nayo, hiyo kitambulisho uko nayo. Itawekwa fire. Itawekwa moto na wekwe sura nyingine hapa ya kupendeza. Chenye unataka utakipata. Ninyi hamjui Mungu vizuri vile anafanya kazi. Mungu anageuza maarifa yako kwa ujinga tu. Huwezi kaa hapa unahangaika hapa na ni mtu amekaa mahali. Ona mtu anapaka mtu ako na kalenda. Anajua 16 ndio nitamaliza huyu. Na amekaa mahali tu anatembea kwa soko. Tutatoa break bands huko huko nyuma, mwaro upite katikati ya soko. Wa!
Amen.
Kama zinakuanga tutazitoa. Eh? Yule mtu baada ya kufunguliwa, basi akaokoka na mission yake ikaendelea. Akaweka watu kwa maofisi za county, akawapatia vijana kazi na akafanya na akafanya hii. Kijiji kikabadilika. Hivyo ndivyo wachawi wamekamata destiny connectors wako. Hivyo ndio wamekamata CEO ambaye anafaa kupea kazi. Hivyo ndio walingandamizanga maisha yako. Kama hujui. Na tuko hapa tunasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana aje? Lazima pigane vita. Huwezi kaa hivyo. Kule kijijini shida zilianzanga huko. Tukakuja Nairobi tunang'ang'ana hakuna kitu. Mimi huwezi niambia mwaka mmoja uko na Yesu na huna ushuhuda. Aje sasa? Hata 6 months ifai. Hati umeabudu kuwa na ushuhuda. Aliye na mwana na nini na ushuhuda? Ushuhuda ni wa mali, ni pesa, ni kila kitu. Hiyo ndio nazungumzia habari zake. Unajua nasema nini? Hebu usome hapo. 36 Ezekiel 36 verses 25. Kuna maandiko yanasema 36 25 26. Eh? Eh? Ezekiel chapter 36 verse 25. Angalia kama ni hapo. Ooh. Mm-hmm. Some of us 36 verse 36 29 to 30. Ezekiel 36 29 to 30. Nasema nini?
Nami nitaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena.
30.
Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena
Kutukanwa.
kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa.
Kwa umweno ndo athina. Ni Mungu anasema, nami nitaweka hizi vitu zote ili usitukanwe kwa sababu ya shida. Ili usitukanwe. Matunda ya miti na mazao mashamba, huko hakuna shamba. Unaenda Naivas, unaenda supermarket, unachukua Del Monte, unachukua nyingine ni gani? Sitaji zote. Hizo fruits zote unapitia shopping, unafanya hizo zote na kwa nyumba. Ukipata mgeni kitu kumpatia. Si ni kweli? Na kule nyumbani unatuma pesa kule. Mama analima mahindi, baba analima kule. Na unalima na pesa. Wakati wa mavuno unaita vijana, Wanavuna, wanaweka kwa store. Ndio maandiko yanasema. Kwa sababu gani? Usiweze kutukana na watu kwa sababu ya shida. No umwe no thina. Unaweza kutukana kwa sababu ya shida. Usitukane. Sisi tunaelewa maandiko. Usitukane kwa sababu ya kukosa pesa. Semeni ameni hapa masisters. Sasa hii unaweza kuwa uko hapa lakini unafika kwa nyumba unapata hakuna kitu. Sisi tunaelewa maandiko ende. Biblia inasema aje? Inasema yani nitaondoeni uchafu. Uchafu na vinyango zote. Ili ukienda nyumbani kule ushago, unaenda na shop, unaenda umelekea mama kitu. Unajua hata watu kule ushago wanaona vile wanaenda nyumbani. Wanaangalianga hiyo pikipiki umeenda nayo imebeba nini? Ni suka ba we komite kitoba kikolikeche cha manoli majina. Kwa ni shuka tu. Hata hakuna kitu kingine umebeba. Mpaka ukifika mama anaanza anafikiria sana juu yako. Wewe nataka tupige mahesabu hapa tuone. Oh, hii mzozo ni mtu angojeke nani atasaidia mwingine? Sasa hii mtu angojeke kwa hiyo boma. Unapata watu wote wana nani atasaidia mwingine? Hakuna. Yale mazishi tulienda kuna Brian hapa. Huyu mzee alikuwa kwa chama ni lakini watoto wanasimamia sanduku ni ya Jumapili ni yenyewe. Anajua kwa heshima. Ni kweli? Leo nikasikia imenijana kidogo. Mzazi atasikia vizuri akikaa hivi, watoto kama wanne, huyu anatuma 5,000, mwingine anatuma 7,000, mwingine anatuma, hata hawezi kufa mapema. Watakaa, si ni kweli? Lakini kuna mahali pengine shida mtu anazo hospitali leo hii. Hakuna, yani mtaanzia wapi, malizie wapi? Hakuna mtu ambaye ako na kitu kwa familia. Nyota zilienda zote. Destiny zenu zilienda zote. Hakuna mtu ako na lolote. Mpaka mama anajiuliza maswali, kwani watoto wangu walifanyiwa nini? Na kuambia ukuwe na kitu kwa hiyo familia kwa jina la Yesu. Na kuombea mama ajivune na baba ajivune na wewe. Naomba utoe hizo mabati mliwekanga mng'oe zote, hata nyumba mubomoe, muite bulldozer, paa piga, weka nyumba nyingine nzuri. Bwana ndio na maandiko. Sio sikuhubiri nikufurahishe, na kuhubiria ili hiyo roho ianze kuyeyuka ndani yako. Hizo roho zianze kukufa ndani yako pole pole. Luke chapter 4 verse 31. Ndio tumalizie na Acts 10. Nataka nikamate mganga mmoja hapa saa hii. Lazima nikamate. Leo nataka kushika mganga original. Nitaita si mganga. Nataka niite yule mganga original hapa. Yaani tukue na one on one mahojiano. Rusha yangu ni rusha yako ni rusha yangu. Nataka yule ambaye anakaanga kuzimu. Si yule hapa. Nataka yule ako kuzimu. Nasema nini? Luke chapter 4 verses 31 to 37.
Akashuka mpaka Kapernaumu,
Akashuka mpaka Tasia Nairobi hapa tuko.
mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Mji wa Embakasi. Akawa akiwafundisha siku ya Jumapili, siku ya leo. Hai.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
kwa sababu neno lake ya kuwa wachawi ilikuwa na uwezo. Twende kabisa.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Na hapa ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na roho ya umasikini, ufukara na mahangaiko kwa lugha nyingine.
Akalia kwa sauti kuu akisema, acha.
Akisema aje? Kumbe pepo zinalianga. Sasa wacha kidogo. Sisi tunapiganga nduru hapa. Kumbe ni maandiko. Zinasikia? Zikapiga kelele. Wa, wa, twende. Yesu alikuanga hivyo. Twende.
Akisema, acha.
Acha.
Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
Tuna nini na wewe?
Umekuja kutuangamiza?
Leo kila roho iliyo ndani yako leo itamwona Yesu Kristo akikuja kuiangamiza.
Amen.
Mchawi ambako leo amelala mahali usiku wa leo atatembelewa na Yesu Kristo. Wachana huyo, wachana familia yao, wachana watoto wake, la sivyo kisu inakuingia kwa kifuani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh, yes. Amen.
Ai, twende.
Na kujua yu nani mtakatifu wa Mungu.
Na kujua yu nani? Yaani wewe ni mtakatifu wa Mungu, kumbe pepo zinajuanga huyu ni nani.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, fumba kinywa.
Akamwambia siongeake na mapepo, mimi ni mwana wa Mungu, nyamaza.
Mtoke.
Toka. Unajua Yesu hakuwa anaita nini hizi nonsense. Mwambie wewe fumba kinywa, unaongea na nani? Sina time yako. Kuna watu wananingojea mahali niwaponye. Fumba kinywa. Ati ya twende twende. Wewe nyamaza. Twende.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke.
Aje?
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Tunaona? Tunaona vile sisi tunafanyanga hapa kila siku. Kila siku sisi tunafanyanga hapa. Kwanza Sunday walikuwa wamezoea pale kwa hoteli pale, wamekaa hapo wanaangalia, ai nini inaendelea hapa? Huu pastor kumbe anakuanga hivi. Maliza.
Mshangao ukawashika wote. Wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa
Hivyo ndivyo watu wataenda kuangalia mahali waliwekanga certificate zao kwa nyungu. Hivyo ndivyo watu wataenda kwa mganga waseme, kwani huyu naye ni nani anaabudu Mungu na gani? Kwani wewe unaendanga wapi wewe? Tulienda tukafunga, tukachinja mbuzi, tukachinja kondoo. Mbona nyoka zetu haziko? Hivyo ndivyo watu wataulizana, maana walikufunga na vifungo 7, watapata zote zimeyeyuka.
Amen.
Walikutamkia laana, watapata laana imerudi kwa mtoto wao ambaye ako na pesa.
Amen.
Walifanya wakafanya hivyo, ndio watauliza, kwani huyu anaabudu wapi? Huyo ni Mungu aina gani ambaye anaabudu?
Amen.
Hata wachawi wetu nyoka zetu zinatetemeka mbele yake.
Oh.
Hapo ndipo sasa mali itaanza kuingia, furaha itaingia. Na kuambia mambo itakuwa rahisi, maisha itakuwa rahisi, wame nyumba ingine, ukae nyumba nzuri, ununue msivi zile nzuri, watoto wako wabarikiwe, nyumba kukuwe na amani.
Amen. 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 Yes.
Hapo ndipo magonjwa itakuheshimu, msoto itakuheshimu.
Amen.
Na kuambia piga shangwe jameni.
Amen. Amen.
Watu wakafanya, wakauliza aje? Wakauliza aje?
Mshangao ukashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili?
Wakisema aje? Aje? Huo eh? Unajua Sauli wakati alitoka kwa Samueli, hapo ni kitabu cha ngapi? Hapo ni kitabu cha First Samuel chapter 10. Wakati anatoka kwa Sauli, First Samuel chapter 9, lakini wanavuka hapo chapter 10, wanavuka hapo wakati anatiwa mafuta. Sasa alipoondoka hapo, unajua alienda akiwa shamba boy. Alienda akiwa ametoka kulisha ng'ombe, aliko hivyo tu. Lakini kutoka hapo kuelekea kwa baba yake Kishi, Biblia inasema aje? Watu walikuwa wamesimama kando ile, watu wengi, eh? Alafu akakutana na kundi la manabii wakitabiri. Sasa walipokaribia, hai, huyu si yule jamaa ametoka hapa tu au sahi sahi tu. Imekuwaje mpaka Sauli ako miongoni mwa manabii? Imekuwaje mpaka umeingia kwa kampuni kubwa hivyo? Imekuwaje ukakuwa na biashara kubwa hivyo?
God.
Imekuwaje umetazaa watoto wazuri hivyo?
Amen.
Imekuwaje ikakuwa hivyo? Naomba ukutane na Yesu Kristo, maisha yako ibadilike.
Amen.
Ukutane na Yesu Kristo ikuwe historia kwa familia yako.
Amen.
Ukutane na Yesu Kristo, nakwambia biashara zako zibadilike, kazi zako zibadilike, uishi na amani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uti Kithekai wa Wanyali wa Muthanja ambaye ni marehemu, huyu si yeye. Kazi zake si ndoni yule. Hivyo ndivyo naomba mshangao kuwe this year, ya kwamba Disemba uende nyumbani na utukufu mwingine ambao si wa kawaida.
Amen. Amen.
Nyumbani uende yani mpaka sasa hivi inaingia kwa boma inakuwa mshangao. Sasa ni story yangu inaendelea kijiji cha kwetu.
Amen.
Sisi naambiwa mimi ndio huwanga na buy lands huko. Tena amechanganya wachawi huko.
Amen.
Pasa mwingine nilienda nikasimama hapo na ile ndinga hapo, yule pasa Masai. Akaambia mama yangu, "Hai! Yaani kuweka kanisa Nairobi ni kuzuri." Nikamwambia si kanisa Nairobi, beba neema, acha ujinga.
Amen.
Kuna watu wako Nairobi wako na washirika 5 wamekaa miaka 10. Beba neema.
Amen.
Haya, akaambia papa sasa huko ni kuzuri, mimi nitakuja. Nikamwambia wewe kuja kama Mungu anajua utasataka ukoone. Akaniambia ama ulikutana na MP? Nikamwambia unaweza kukutana na MP lakini huna neema, ubaki hivyo. Nikamwambia kitu moja. Ile kitu moja nafanyanga, ndio huanga nakutana na watu huku, ni sawa. Lakini imani yangu iko kwao. Niliamini Yesu Kristo ndiye amefanya hayo yote.
Yes. Amen.
Imani yangu iko kwa minister, iko kwa MP, iko kwa governor, haiko kwa mtu yeyote.
Oh Amen.
Niliamini Yesu Kristo. Aliniambia bye, tutaonana siku nyingine. Kuna pasi wanga wanastuka sana wakiona mtu ako na mshika ako na kitu. Mimi tamaa zake ile kuoma. Wanasikia ni kama wanashika shika shika huku huku hivi. Wakiona mtu ako na kitu. Toa imani yako watu. Watu waweze kusaidia kama una neema. Mbia Mungu akupe neema. Akikupatia neema watakuja wenyewe.
Amen.
Watakupea wenyewe.
Amen.
Hautang'ang'ana. Eh? Haki na mimi nikiongea nikiogopa Mungu aliye hai. Utumishi wangu nao kung'ang'ana. Hiyo mimi naweza shuhudia tena na tena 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 tena. Maana imani yangu iko kwa nani? Kwa Yesu. Kile hata upate nani, ni Mungu amemtuma kwako akuinue. Usiweke imani kwake. Amini Mungu.
Amen.
Hata yeye mwenyewe unamwambia aminingi Mungu hata kama uko na pesa. Maana unaweza left hand time. Ha? Watu ambao walikutana na Jesus waliporudi kwa wale watu waliwajua, ilikuanga ni yani watu wamebadilika hivyo. Yaani mpaka wewe. Mpaka wewe. Mjue Yesu zaidi, kuwa friend naye zaidi. Mpatie tu muda kidogo, si mpatie 1 year, 2 years, si mpatie hiyo miaka tu kidogo, achange maisha yako. Nini? Mpatie tu. Kwa nini usimpatie? Kama mtu anaweza toka kule akilisha ng'ombe. Daudi ndio huyo, atatoka kule 16:13 baada ya kupata mafuta. Naye anakutana kule na Goliathi anamuua na kutoka hapa anabarikiwa. Pea Jesus time. Wachanga na haraka. Hata kama hali ni ngumu, wewe mpe time tu. Kaa peke yako, jitenge na marafiki ambao ni nonsense. Toka na watu ambao wanakuvunja moyo. Angalia wale ambao utashare siri zao na kina nani. Pea Yesu time. Miaka 2-3 tu. Mpatie time kama. Wacha nao waongee vile wataongea. Lakini pea Jesus time. Patie time yake tu kidogo kithaka nini? Mpe muda. Ipo siku. Mimi nilimpatia muda. Nikatusiwa, nikafukuzwa, nikaambiwa hii, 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 nikaambiwa mimi ni mjinga, mimi ni fala. Sasa hiyo wananiitanga saa. Wakati Elisha anaenda na Eliya wavuke Jordani, kabla hawajavuka huku kulikuwa na madhara. Wao wanafuatanga mtu ataenda leo, tabaki nani? Na wanamwambia ni watu wameokoka. Niliwaambia kwamba ndogi mbwa alitukana ndovu. Kaambia wewe ndovu na wewe unabeba mimba mwaka umeisha. Mimi nimezaa mara 4 kwa mwaka. Wewe unaanga wewe nini kwani unashinda kubeba? Ndovu unajua ndovu anaanga haraka. Ndovu anamsikiza tu. Ni mfano nakupea wewe connect kiroho si hadithi. Ndovu akaona wewe nao umeletea kisirani. Kamgeukia. Kaambia dogi sikia. Mimi sizaangi dogi kama wewe, nazaanga ndovu. Kitu inatembea tu tu tu, ina kitu kubwa. Sizaangi hizi hatu kite. Ne? So sio tena na watu waringe. Kile kitakuja kuzaliwa mtoto wa Hana ndio alikumbukwa kuliko watoto wa huyu mwingine. Mbona huyu mwingine alizaa na akazaa na akazaa? Sasa anakuja kumtusi mbele ya madhabahu. Naambia wewe naye umekunywa pombe, acha kushinda ukiomba. Utinda hapo wewe cha. No no ani boy. Anakuja akimtusitusi hapo kwa madhabahu, anaambia wacha ujinga wako. Umekunywa asubuhi. Mume wake akuja kumwambia, lakini inasema mume wake alimpenda Hana na alimpatia sadaka mingi kuliko mwingine Penina. Anashinda akimtusi hapo wewe. Mimi nataka nikwambie, wanaokuchezea na unaombanga Mungu watafunikwa na aibu ingine hawajaiona. Akashinda hapo tu. Lakini siku moja kile kilizaliwa tunakisomanga mpaka leo. Hakuna mahali wengine wameandika Biblia. Tunasomanga huyo, wewe si ungoje. Pea Yesu time. Mpatie muda hata kama ni ngumu anje, hata kama hali iko vipi. Wewe mpe time. Wacha watu wa graduate wasome wafanye wanataka. Kwanza wewe kuja kununua gari, utanunua ile gari ya kisasa, namba zao zimeshazeeka na mabele zao zilikuwa zimeshazeeka.
Wewe nunua ile na new model za kisasa zile zitakuwa wakati huo. Wewe utanunua hizi sasa, utanunua zile model za kisasa. Hata ukijenga nyumba kutakuja kutokezea zile model zingine za nyumba zingine. Ziko na paa ingine tofauti na zile zingine. Sema amen. Bwana akanitokea jana usiku akaniambia, kwa mfano wa mtumishi, nimekubariki forever. Nikaanguka chini kwa ndoto. Leo hii ndio Mungu ananiambia, unajua hakuwa huyu mtumishi alikuwa ni malaika wangu. Nilikuwa nimemtuma kwa ndoto. Sijui nilifanyia Mungu nini akasema hivyo. Labda ni kazi nafanya hapa. Ni kung'ang'ana ng'ang'ana hapa nikisaidia watu. Sometimes watu wanaweza kudharau ambao ni watu wa familia, watukane Mungu wako, lakini miaka kidogo tu unakutana nao mpaka unasikia kulia.